Tuna mkataba ambao unasema ma stories mob unayapata kutokea kwangu. Mimi nafahamika kama Danzo Dani Daniel, na karibu sana. Hii hapa inafahamika kama SamMisago TV, kiwanja pekee ambacho unapata ma stories mob ya mastaa na watu ambao unawaaminia ama ni nini? Okay, so acha nikuchanue kitu kimoja. Unajua jana game ya Simba na Yanga, I mean juzi game ya Simba na Yanga ilichezwa ambako Simba alipigwa goli 5 dhidi ya Yanga. Umeona bwana, na ni kitendo ambacho watu wengi hawakutegemea sana, kwa sababu sisi tunafahamu dabi huwa inakuwa ni game ngumu sana. Kwa hiyo kumuona Yanga akiitawala, akidominate ile show game nzima na kumpiga mnyama kamba 5 ilikuwa ni kitu ambacho kilileta maneno mengi na comments nyingi kwenye mitandao ya kijamii, which watu walianza kutaniana sana. So unajua haya mambo ni ya watani na jadi bwana, watu wakaanza kutaniana sana, huyu anamtania huyu, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Sasa bwana, unajua AliKiba ndiye ambaye sasa hivi anashikilia ndo ambaye sasa hivi ana record ya kutengeneza hit song ya Simba Anthem. Umeona bwana, unamjua Simba mnyama, na ndo shabiki mpya kabisa wa Simba. Na unafahamu pia moja kati ya wasanii ambao ni mashabiki damdam wa Simba ni Ommy Dimpoz, ambaye pia ni rafiki wa karibu sana na AliKiba. Again, Ommy Dimpoz ni moja kati ya wafanyakazi wa GSM, kwa hiyo automatic Ommy Dimpoz ni sehemu pia ya Yanga, yani kwa sababu ni sehemu ya uwekezaji, umenielewa bwana? Yani kwamba anafanya kazi na wawekezaji wa timu ya Yanga, kwa hiyo ana pesa yake, ana hela zake kule zinatoka Yanga na mambo kama haya. Hawa bwana wamekutana gym, kwa maana kwamba AliKiba na Ommy Dimpoz ambao wote sasa ni mashabiki wa Yanga. Huyu, I mean, mashabiki wa Simba. Huyu ni shabiki mpya kabisa bwana AliKiba, amekutana na shabiki mkongwe bwana Ommy Dimpoz ambaye anadai kwamba amezoea kula tano. So angalia utani wa Ommy Dimpoz akimzingua shabiki mpya wa Simba.
Ndugu zangu, mashabiki wenzangu wa Simba, kuna mtu kabishana na gari la mshahara, kuja tukakutana tano. Sio nzio, tushazoea haya mambo. Wewe umekutana na tano. Sasa mi bora kule Yanga kidogo pia wakipata bonus na mimi nimo. Kwa hiyo nimeumia, nimefungwa, lakini hela na mimi napata. Wewe sasa umebishana na gari la mshahara.
Sihitaji hizo hela za uongo.